Ulama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heli ipo.
Safi kabisa.
Naona unazidi kunawili, mambo yanapendeza.
Bwana, unajua unaridhika tu wakati mwingine ukiwa na tabasamu muda wote, basi mambo yanaenda yanakuwa vizuri na unanawiri pia.
Sawa sawa. Mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imekuwa ukiendelea kwa michezo kadhaa. Ikumbuke kuwa watangazaji ambao waliopata kutangaza mchezo baina ya Singida Big Stars dhidi ya Simba ni wewe.
Ya, ni mimi.
Na Singida Big Stars amekuja mjini, amekuja kwenye jiji la raha na karaha zake, amewafuata wananchi. Ni mchezo wa aina gani ambao unakwenda kuchezwa hapo kesho Benjamin William Mkapa Stadium?
Mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ligi ni ngumu ya NBC Premier League. Ligi ni ngumu na ugumu wa ligi unaashiria matokeo ambayo timu inapata mpaka hivi sasa. Singida Big Stars wakati wanacheza na Simba sare ya bao 1-1, tuliona ule ugumu wa ule mchezo. Wako mjini kuwakabili wananchi. Kwa hiyo tutegemee ni mchezo ambao utakuwa mzuri, lakini pia utakuwa na ugumu wake katika kupata matokeo. Singida wamesajili vizuri, wana benchi la ufundi vizuri. Babu Hans anaifahamu sana ligi ya Tanzania, lakini pia anaifahamu hata Yanga kwa sababu alishakuwa mwalimu wa Yanga. Kwa hiyo ni vikosi viwili ambavyo vinakwenda kupambana kuwania alama tatu. Kwangu mimi utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Faida gani wanayo Singida kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu katika ligi? Wapo baadhi ya wachezaji ambao wamepita Simba, lakini pia wapo wachezaji ambao wamepita katika viunga vya wananchi.
Hiyo ni faida mojawapo, kuwa na wachezaji ambao wamepita Simba, kuwa na wachezaji ambao wamepita Yanga, kuwa na wachezaji ambao tayari wameshakuwa na experience ya muda mrefu kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo peke yake ni faida kubwa sana kwa Singida. Kwa hiyo sio tu kwa wachezaji, lakini pia hata benchi la ufundi tumeona kuna walimu wazoefu. Niza Alfani yuko pale, ameshacheza mpira, sasa hivi ni miongoni mwa walimu katika benchi la Singida Big Stars. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana kwa Singida.
Yanga imekuwa ikipata ushindi wa dosa dosa kwa maana ya goli moja goli moja. Mchezo wa mwisho pia unakumbuka aina ya matokeo ambayo wameyapata. Labda unadhani haswa tatizo liko wapi? Fiston Mayele, mitetemo imekuwa ikipungua, tunaona maingizo mapya ambayo yanaingia ndo amekuwa yakipush katika ushindi wa Yanga. Labda tatizo liko wapi haswa?
Mimi nafikiri hamna tatizo kwa sababu kuna vipindi vinakuja vinaondoka. Fiston Mayele katika kiwango bora msimu uliopita, msimu huu unaona kama anasuasua, lakini bado ligi ndio kwanza mzunguko wa 10 11. Kwa hiyo bado tunasema bado ni mapema mno kuweza kutabiri kile ambacho anaweza kafanya tena msimu huu, lakini of course nguvu kubwa aliitumia msimu uliopita, alikuwa katika kiwango bora sana, lakini msimu huu kama nilivyosema, timu zote zimejipanga. Unajua hata ile fungu ambalo Azam TV wameliweka limefanya kuondoa zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea kwenye baadhi ya vilabu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini hata ulipaji wa mishahara kwa baadhi ya timu. Kwa hiyo hii peke yake unaona kila timu sasa iko vizuri katika kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu na hatimaye kusalia kwenye ligi, lakini pia kupata ile faida angalau kuwa katika ile top 4, unapata faida kuweza kupata nafasi ya kuwakilisha taifa katika michuano ya vilabu barani Afrika.
Katika yote ambayo umepata kuyazungumza hapo, ni moja ya mchezo ambao huenda ukawa mgumu umezungumza, lakini Yanga anapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa amekuwa akifanya vyema, lakini pia Singida inatajwa kuwa ni timu ambayo ikifanya vyema kwa kipindi cha hivi karibuni. Mwalimu amekuwa na unbeaten nyingi zaidi.
Ya, Mwalimu Nasreddine Nabi amekuwa na kiwango kizuri sana.
Na watu wamekuwa wakisimama kila baada ya dakika 40 nao wanasimama, Alikamwe anasema jamani, watu wapige makofi kwa ajili ya viongozi wetu.
Nafikiri itafika 60 kwa sababu tayari 45 juzi wamesimama Mwanza. Inakwenda nafikiri sasa itakayofuatia ni dakika ya kwanza ya mchezo wa kipindi cha pili, maana dakika 46 watasimama tena kwa sababu ubora bado unauona kwa wananchi na japokuwa wanasema mpira una matokeo matatu, lakini bado wamekuwa na wana dominate mchezo na kuiweka ama tunasema kuilinda ile unbeaten ambayo inaendelea toka mchezo wa kwanza mpaka 45, si kitu kidogo. Yeah. Kwa hiyo wanastahili na wana deserve kwa sababu wamekuwa na kikosi bora, technical bench liko sawa na unaona ni wao sasa hivi ndio mabingwa watetezi wa NBC.
Sawa, sifahamu ni nani anakwenda kutangaza mchezo huu, lakini kwenu nyinyi watangazaji ambao mmekuwa mkitangaza kandanda mubashara, ni pressure aina gani ama maandalizi huwa yanakuwaje katika kutangaza mechi ambazo zinaimbwa sana katika midomo ya wapenzi na mashabiki wa soka, hususan kama hizi mechi za Simba na Yanga, Singida Big Stars dhidi ya Yanga, Simba pamoja na Azam?
Pressure sio kubwa sana. Pressure sio kubwa sana.
Ila utofauti unakuwepo.
Utofauti unakuwepo. Utofauti unakuwepo. Kuna michezo ambayo unatangaza hakuna goli. Kuna michezo ambayo unatangaza kuna kuwa na magoli mengi zaidi. Kama juzi nimetangaza mchezo kati ya Mtibwa na Azam Football Club. Ule mchezo ulimalizika kwa mabao 7 kufungwa katika mchezo mmoja, kitu ambacho ni aghlabu sana kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo utofauti upo, lakini sio kwamba kuna changamoto ya sisi watangazaji, kwa sababu tayari tushakuwa na experience ya kutangaza ligi kwa miaka kadhaa, lakini pia hata ile michezo ya kimataifa. Kwa hiyo Hakuna tunasema changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, ni vitu vya kawaida tu.
Sawa, wakati hapo kesho mchezo wa Yanga wanakwenda kucheza, leo hii Simba anaingia dimbani. Na Simba hii ambayo tunakwenda kuizungumza imekuwa ikipata matokeo kadhaa, lakini Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene mwenyewe amesema kwamba kumekuwa na matatizo ya majeraha. Simba jana amemtangaza kocha wa magolikipa, lakini kocha wa fitness bado. Labda ushauri wako kwa uongozi, lakini pia kama mtangazaji unaona lipi haswa lifanyike? Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka yuko nje, watu wanapiga kelele ya kwamba licha ya kwamba adhabu, lakini pia ana jambo la kuongeza kipindi atakaporejea.
Nafikiri katika hilo Simba wenyewe wanafahamu ubora ama umuhimu wa kila mtu kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Simba wenyewe wanafahamu hilo kwa sababu ni timu kubwa na wameshacheza level za kimataifa, wanafahamu umuhimu wa kila mtu katika technical bench. Of course kama ilivyo kwa wachezaji, pindi ambapo wanafanya usajili wanafahamu safu ya ushambuliaji imekuwa labda pengine ina weakness hapa na pale, tumsajili nani, safu ya ulinzi hivyo. Kwa hiyo viongozi wanajua. Yote kwa yote kama ulivyosema, Chama alikosekana katika michezo miwili na huu ni mchezo wa tatu leo dhidi ya Namungo anakosekana. Nafikiri ndo anamaliza adhabu yake ya kutumikia kutocheza mechi tatu.
Maana Chama anaporejea huenda akaongeza chochote kitu katika viunga vya Msimbazi.
Yeah, of course, kwa sababu Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na faida kubwa sana kwa Simba. Mchezaji tunaweza kusema ni tumaini kwa Simba, ni mchezaji ambaye anaifanya timu inatembea, timu inatengeneza nafasi, lakini wakati mwingine hata yeye pia anafunga. Kwa hiyo kumkosa kama Chama kwa Simba ni pengo ambalo liko wazi.
Kidedea, umecheza mpira?
Zamani wakati niko shule ya msingi nimepiga mpira, sekondari kidogo nikawa napiga piga mpira, lakini nikawa nimebezi katika kufundisha mpira, japokuwa sijaanza rasmi kusema kwamba sasa nakaa naanza kusomea.
Kipindi hicho napiga mbunu, kipindi hicho napiga mpira namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza namba 5 mzee.
Beki.
Namba 5. Kwa naruka sana juu.
Moja ya matukio ambayo nayakumbuka.
Yaani unajua mabeki wa sasa hivi tunasema hawaruki juu. Yaani wanasubiri ule mpira unakuja, yaani mpira ndio umfuate yeye pale. Lakini mabeki wa zamani wanaufuata mpira kule kule. Na ndio maana tunaona sasa hivi magoli mengi sana cross yanafungwa, mabeki kuwa wavivu kuifuata mipira juu. Lakini ukishajua ukiwa beki wa kati, bi maana namba 4 namba 5, inatakiwa zile cross zinazopigwa wewe ndio ufuate mpira. Ukiusubiri mpira ukikutana na forward mjanja, muda wote atakuwa anaweka mipira kambani.
Umepata kuzungumza kwamba ulikuwa katika masuala ya kufundisha mpira. Una Djigui Diarra, una Aishi Salum Manula.
Yaani huko natamani lakini sijafika bado.
Sawa. Una Manula alafu una Diarra. Yupi unaanza naye?
Kwenye kikosi changu. Wote wana deserve kuanza.
Lazima aanze mmoja shehe.
Wote wana deserve. Yaani siku hiyo ukiamka ni kwamba unaweza kusema tu, unaweza kauliza tu wenyewe nani aanze? Kwa sababu wote wamekuwa bora. Nani aanze katika nyinyi? Mmoja kwamba aanze huyu, sawa.
Kwa hiyo utaamua nani anaanza.
Hiyo jukumu nitawapa wenyewe kwamba jamani nani anakwenda kuanza katika mchezo wa leo. Mwalimu bwana mpange huyu au nipange mimi? It's okay.
Sababu bwana ile draw ilitakiwa ipangwe ya kombe la shirikisho lakini na klabu bingwa.
Ilikuwa leo.
Watu walikuwa roho juu.
Yeah, watu walikuwa roho juu, ilikuwa leo, lakini CAF wameahirisha na hawajatoa tarehe rasmi lini ambayo wataipanga na hatimaye kutangazwa kwa makundi.
Katika ukurasa wako wa Instagram jana nilipata kuona umepost ile video. Ulijisikiaje?
Ile kumbukumbu kubwa sana mzee. Ile kumbukumbu kubwa sana, na naweza nikasema itaishi miaka na miaka. Si tu kwa wana Simba au mimi mwenyewe katika kari yangu ya kutangaza mpira, lakini ni kitu kikubwa sana kile kwa Tanzania wote na kwa sisi ma commentators ambao tunatangaza mpira. Comment ya namna ile inapokuwa inazungumzwa katika mkutano mkubwa wa namna ile wa CAF, na ilikuwa siku ya kupangwa makundi kama ilivyokuwa leo, kama ingefanyika siku ya kupangwa makundi ya kombe la shirikisho na klabu bingwa, ikazungumzwa ile comment ambayo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa mechi ya Simba na AS Vita Club. Kwa hiyo ni tunasema tunajipongeza sisi wenyewe, na mimi najipongeza mimi mwenyewe wakati mwingine usubiri kupongezwa, sio? Kwa hiyo najipongeza mimi mwenyewe kwamba nilifanya kitu kikubwa sana, comment ya hali ya juu sana. Ile itadumu milele na milele, na kama mashabiki wa Simba wengine kiangalia katika ukurasa wangu ule wa Kidedea Idi, wengine wamecomment, wengine wanasema tulikuwa tunalia machozi, wengine hivi kutokana na ile moment, lakini all in all ni kwamba kitu kikubwa sana kilifanyika, na mimi naziombea sana timu zetu zifike mbali, zifanye vizuri. Of course vitu kama vile vinaweza vikajirudia huko mbele.
Umekuwa ukipiga lugha tu Arabia. Yaani ile lugha ya Kiarabu umekuwa ukiipiga pale magoli yanapofungwa. Huwa inakuja tu ama unakuwa umeandaa?
Huwa inakuja tu. Huwa inakuja.
Kuna moja ile ulipiga ya Samata.
Yeah, ilikuwa Tanzania wana qualify kwenda, hapana, walikuwa wanacheza na Cape Verde. Katika hatua ya makundi ile kwenda AFCON. Anafunga bao la pili Samata nafikiri kitu kama hicho, wanacheza na Cape Verde hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Huwa zinakuja tu zile moment, basi unawamixia kidogo wa Tanzania, Wajione kwamba wana watu angalau kidogo wao wako tofauti katika hizi lugha. Unajua magoli bwana na raha yake bwana. Unasherehesha katika lugha yote japo kidogo watu wanapata hisia ya vitu kama hivyo.
Naam, kabla hatujatamatisha mazungumzo yangu mimi na wewe. Bwana, katika hivi vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba, Azam pamoja na Yanga, si na maana ya kwamba vingine ni vidogo, rahasha. Ni moja ya maafisa habari ambao wanafanya kazi ni vijana na huenda umekuwa ukifanya nao kazi zaidi. Mimi nahitaji uzungumze nao jambo lolote.
Kwa sababu wote tulikuwa nao sehemu moja, ofisi moja, tumefanya kazi kwa pamoja.
Kuna Ali Shabani Kamwe.
Of course wanafanya kazi vizuri sana. Wanafanya kazi vizuri sana. Na mimi nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kusimamia vyema taaluma zao na waweze kufanya vizuri zaidi, wafike mbali zaidi katika kile ambacho wanakwenda kuwahabarisha Watanzania katika kila sehemu ambayo wapo hivi sasa.
Mimi nikushukuru sana na asante kwa kutupa muda wako.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Ila sitaki uondoke vivi, nataka nikupe maiki.
Maiki tena tangaze mpira.
Unajua mpira huwezi kutangaza kwa kufikiria, rasha huwezi.
Ndio.
Mimi nataka uzungumze chochote kuhusiana na LK Plus TV. Maiki hii hapa yako.
Nizungumze kuhusu na mko YouTube eh?
Si tuko YouTube kule. Ila maiki ungeshika tupate baraka zako.
Nishike. Nafikiri kwa mara ya kwanza ndio tunafanya interview na nyinyi. Kwa hiyo mnafanya kazi vizuri na kikubwa labda pengine ni kuwatakia tu nguvu zaidi. Mpambane kwa sababu najua mko wengi mnakuja katika aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mkisimama katika mwelekeo uliokuwa sahihi, bila shaka mtafika mbali, na kwa sababu mnapiga kazi kwenda kuchukua habari pale na kule, basi mimi nawatakia kila la heri, mzidi kupambana, of course mtafika mbali.
Swali moja kwangu.
Swali moja, wewe unatamani kuwa kama nani katika hizi tasnia?
Mimi natamani kuwa mimi, sihitaji kuwa kama mtu fulani. Ila
Unatamani kuwa wewe? Watu wanasema siku zote ili uweze kufika mbali, wakati mwingine kuna mtu fulani anakuinspire sana.
Kwa maana ya mentor.
Unasema mimi natamani kufika kama fulani. Kwako wewe unatamani kuwa kama
Kama tunavyomwona leo kina Peter Drury wanaotangaza mpira vile, mimi nahitaji nifike zile level.
Aha. Basi mimi nakutakia kila la heri.
Inshallah. Nikushukuru sana ulama.
Mimi na shukrani.
Naam, tulikuwa na ulama Idi Salum Kidedea. Tunatamatisha hivyo mazungumzo yetu ya ana kwa ana kwa niaba ya mwenzangu aliyoko nyuma ya kamera Enos Town. Mimi naitwa Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili. Shukrani kwako ambaye umekuwa ukitazama kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa mazungumzo haya. Kwa heri na nikutakie siku iliyo njema.